Mimi nadhani kutokana na wakati tuliopo, kutokana na mabadiliko tuseme, lakini si kwamba labda mechi ya Simba na Yanga imepungua sana utamu wake. Kwa kiasi fulani imekuwa ile hamasa kidogo imekuwa tofauti na zamani. Unajua zamani Simba na Yanga zinapokaribia kukutana, hata mji wenyewe au utaona ule mji umekuwa kimya mpaka watu wanaulizana kuna nini? Na kuna mechi bwana Simba na Yanga bwana. Yaani mji umekuwa umepooza pooza, una utulivu fulani vile. Unaona? Lakini zamani pia kwamba tulikuwa hata kwa imani zetu ambazo sema hazina maana yoyote, lakini zamani zilikuwepo kwamba hata mpira viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga pamoja na viongozi wa FAT wakati ule wanakwenda pale Methane Sports pale au wanasema Dar es Salaam Sports pale mtaa Samora kwenda kununua mpira, kwamba hawana imani ya hii mipira ambayo ipo kule TFF au kwa maana ya FAT wakati ule. Kwa hiyo viongozi wote wanakwenda pale, mpira unanunuliwa mmoja tu, unakuja mpaka pale FAT, mmoja mwanachama wa Simba mmoja, mwanachama wa Yanga mmoja, wanalala hapo hapo hata kama wiki, wanaletewa chakula wanakula hapo hapo, hakuna mtu anayemwamini mwenzake kuulinda ule mpira mpaka siku ya mechi. Mpira ule ndio unachezewa uwanjani pale, lakini matokeo yake timu moja inakuwa inafungwa, unaona. Kwa hiyo utakuta tofauti kama hizo ambazo zamani tofauti na siku hizi. Zamani Yanga na Simba wakikutana, ule ushabiki unakuwa ushabiki wa kweli, yaani ushabiki wa utani hasa wa jadi, sio uadui kama sasa hivi. Sasa hivi vijana kidogo wanaona Simba na Yanga kama maadui, unaona bwana. Wakati Simba na Yanga ni watani tu wa jadi. Lakini wakati ule sasa ule utani unakuwa ni utani kweli kweli. Mtu anaweka hata mke wake rehani. Unaona bwana, mimi naweka mke wangu ukinifunga bwana. Na ishawahi kutokea hiyo kwamba kuna mtu aliweka mke wake Magomeni huku, lakini Yanga wakafungwa, yule akamchukua mkewe akampandisha juu ya dari. Unaona Simba alipofika pale bado anataka mke wetu, sasa mke kisha amekwenda kwa wazazi wake. Kumbe mkewe kamficha juu ya dari. Lakini yote katika ule utani ambao unasema utani wa jadi, unaona. Lakini sasa hivi utani upo kweli, angalau kidogo kwa hawa wasemaji wetu hawa. Manara labda na yule Nugaz sijui kidogo wanarudisha kale ka utani utani sasa kama zamani kidogo, unaona inaonekana kwamba si wanajitahidi kusema kweli kuweza kuwafanya wanachama wao, unaona bwana, kuhamasika katika mechi hii, unaona. Na wanasema wazi kwamba hizi timu si mahasimu, hizi timu ni watani wa jadi. Kwa hiyo kidogo angalau hawa wanauelewa ule, na kwa sababu labda kutokana huko nyuma labda wazazi wao nini. Kwa hiyo niseme iko tofauti ya zamani na sasa, na tofauti yake ni hiyo kwamba sasa hivi baadhi ya watu wanafikiria Simba na Yanga ni maadui, kitu ambacho sio sawa sawa.
Kumekuwa na tendency timu moja inapokuwa dhaifu kuelekea kwenye mechi hizi za watani inakuwa mara nyingi huwa inapata matokeo, pengine inaweza wasipate matokeo ya ushindi, lakini hata sare kwao inakuwa nzuri.
Na
Simba kwa sasa hivi unaweza kusema ndiye mfalme kwa watani kwa sababu ni bingwa wa ligi kuu msimu uliopita, lakini Yanga anaonekana anasuasua.
Ndio.
Wamemleta Boniface Mkwasa sasa hivi, Master ndiye kama caretaker kwa sasa hivi anawasaidia, of course wamepata matokeo kwa baadhi ya mechi, lakini anaonekana kama underdog kwenye mchezo wa hivi sasa. Pengine hii na wewe pia inakupa mashaka kuona labda Yanga wanaweza wakapata matokeo kivyovyote kwenye mechi ya kesho.
Kwanza mpira wa Yanga na Simba hauna ufundi. Yaani pale kwenye pitch. Sawa eh? Hauna ufundi. Sababu hata sisi tulitoka Brazil mwaka 82. Mechi ya kwanza tudraw na Yanga. Tunapiga pasi 40, pasi 50 Yanga hajagusa. Lakini matokeo yalikuwa draw. Mechi iliyofuata wakatufunga. Unaona? Kwa hiyo kuwa na timu labda bora sana, iwe Simba iwe Yanga, haimaanishi kwamba basi ndio kama unavyosema wewe mwenyewe. Lakini kiukweli kwamba mpira wa Yanga na Simba unachezwa sana nje. Nje kwa maana nini? Maana kwamba ushabiki, yani wale watu wanapojazana uwanjani na kuishangilia timu yao, hata kama inacheza vibaya, basi inaweza ikacheza vizuri kutokana na wale mashabiki. Na hata maandalizi ya zile mechi zenyewe. Unaona hawa wao wamekwenda Zanzibar, sio wamekwenda wapi, sio wamekwenda Morogoro, wamekwenda wapi, unaona hiyo nayo unaona kwamba unaonyesha kwamba ule umuhimu wa ile mechi, basi hata ikifika uwanjani pale utakuta timu inaweza kupata matokeo kusema kweli. Unaona?
Lakini si kwa ufundi. Lakini kwa wakati tuko nao, ukichukua timu kama Simba, Simba kiufundi kwa juu zaidi kuliko Yanga. Unaelewa eh? Kwanza tunacheza mpira mzuri kutokana na mwalimu kama alivyoijenga timu yetu, mwalimu ameondoka na huyo sasa hivi. Unaona eh? Wachezaji wenyewe wa Simba wanajiamini, viongozi wanajiamini, ule umoja wetu, ule mshikamano wetu, yale mabadiliko yetu ya kuendeshaji wa ile timu. Unaona? Na umetufanya sasa Simba imekuwa ni bora zaidi yani. Tofauti na Yanga kidogo. Huo ni ukweli. Na Yanga pamoja kwamba na matatizo yao ambayo waliokuwa nayo, lakini sisi hatuwezi kuwabeza. Kama Simba hatuwezi kuwabeza kwa sababu mpira wa Yanga na Simba unajulikana. Unaona, kama nilivyosema, ninaweza likapigwa pira mita 40 likaingia moja kwa moja, basi goli ndio hilo hilo mpaka mwisho, mpaka mpira unakwisha.
Na mechi ikaisha.
Na mechi ikaisha hivyo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwabeza Yanga na wala hatuwezi kuwadharau Yanga, tunakwenda kucheza na Yanga. Tunajijua Simba na Yanga tunapokutana. Lakini sisi timu yetu ni bora zaidi. Kwa kiukweli kabisa, timu ya Simba iko juu zaidi kuliko Yanga. Unaona? Lakini hatuwezi kuidharau Yanga. Kwanza mimi Yanga nawajua sana, kama chapati ya maji ambayo haina mayai. Unaona? Mimi Yanga na wao wanajua kama Yanga naijua. Unaona mimi hawaniwezi kunibeba. Mimi ni mwanachama tu wa kawaida. Lakini katika mechi ya Yanga mimi huwa sikubali. Na nitapambana kadri ya uwezo wangu kushirikiana na viongozi wangu na wanachama wangu kisha Yanga anafungwa. Sawa vizuri eh? Na mimi tu juzi nilikuwa nimeitwa kwenye matawi huko, nilikwenda Morogoro, nilikwenda Turiani, kwenda kuzungumza na wanachama, kwenda mpaka Masasi kuzungumza na wanachama tu kuhusu mechi hii. Unaona bwana? Wao pamoja kwamba wanasema kwamba kuna watu watatu, naona bwana wametoka na baskeli sijui kutoka Mtwara. Lakini sisi tuliongea na Simba kule njiani usiwatafune. Wangeweza kulewa, unaona bwana, jamaa hao wacheni tu, njia inawasumbua tu. Sasa hiyo kama wanafanya mazoezi tu, unaona bwana. Lakini hiyo haitufanyi sisi yaani tuogope wao kwa sababu tuna baskeli. Sasa kama wana baskeli basi sisi tuna ma Brevis manini, unaona? Wala sasa tupate tabu, unaona bwana. Waje na baskeli, waje na zunda hapo, waje na ungo, unaona bwana. Watakaa tu Jumamosi.
Sawa, sasa hebu turudishe kwenye historia kidogo. Ziko taarifa zinasema kwamba kuna kipindi Simba ilikuwa inataka kushuka daraja, nafikiri ni miaka ya 60 huko kama sikosei.
Miaka kwanza sisi Yanga hawajawahi kutusaidia.
Yanga wakawasaidia.
Eti Simba ilitaka kushuka daraja. Sisi tumewafunga Yanga goli 2-1. Shamba la bibi pale. Goalkeeper Saukambi kafungwa na John Makelele. Unafahamu vizuri eh? Tuliwafunga wale, sio kama walitusaidia, sisi tuliwafunga mpira. Hayo maneno yao tu wanasema tu. Sisi tunajua tunataka kushuka daraja, tunacheza na Yanga. Wewe unaonaje? Kwa mfano ingekuwa wao ndio kushuka daraja sasa, wanacheza na sisi na wao wafunge ingekuwa. Kwa hiyo sisi tulicheza mpira ambao hujawahi kutokea. Unaona eh? Tulijua tukifungwa tunashuka. Kwa tulicheza mpira ule kuhakikisha tunashinda kwa hali yoyote ile. Kwa sababu tulishinda kwenye mpira tu, sio kusaidiwa. Hawajatusaidia Yanga sisi. Yanga zotusaidia Simba. Hayo masiara hayo bwana. Mimi nikimwona Yanga anapigana na nyoka, mimi namsaidia nyoka. Hiyo kitu hakiwezekani bwana.
Unamwacha mshabiki wa Yanga.
Ndio, tuna wote tunamgonga yeye. Simba na Yanga kihistoria kwamba hizi zilikuwa timu moja. Unafahamu eh? Simba ilikuwa timu moja. Lakini baadaye katika ligi yani, katika ligi sasa ya Dar es Salaam tukashika mkia, timu ilitaka kushuka daraja. Kwa hiyo wale wasomi, kulikuwa na wasomi mule ndani. Wale wasomi ambao walikuwa wanasoma Kichwele hapo, wakaamua kujitenga na kuanzisha timu yao Eagle. Saelewa? Eagle Sports Club wakatoka kule katika ile New Young, maana ilikuwa inaitwa New Young. Sio kama ilikuwa inaitwa Yanga Africa, ilikuwa inaitwa New Young hiyo timu. Kwa hiyo wakatoka na wakaanzisha timu inaitwa Eagle. Kaja Stanley, kaja kaitwa Sunderland. Kaja kaitwa Simba. Kwa sababu tulikuwa timu moja tu. Ilikuwa inaitwa New Young, timu ya watoto wa mjini au watoto wa Kariakoo. Sio kama tulikuwa tuko ubavu wao.
Sawa, sasa pengine ukipata nafasi ya kumshawishi labda au kumtoa wasiwasi shabiki mwingine yoyote wa Simba kwenye mechi ya kesho kuja uwanjani, ni maneno gani ambayo ungeyatumia kuzungumza naye?
Mimi naambia waje tumpilani. Yanga kama mzambarau tu. Unaona kwa yani mbegu zile za msimu au tunda lile la msimu tu, unaona bwana. Unaweza kukata miaka 5 haijazaa. Unaona? Waje mpilani. Unaona? Maana Yanga ni sawa sana pilipili hoho kubwa sana lakini haiwashi. Ushaelewa? Waje mpilani. Yanga watoki kesho.
Wamesajili, lakini wana Yipe mwa Ivory Coast wamemuongeza, wana wakina Chali,
Wawe na Ivory Coast, wawe na Muingereza, wawe na Mjerumani, kesho Yanga hawatoki. Sisi tunawapiga Yanga kesho, kesho hawatoki. Tena mimi nikwambie, angalau yani tuseme ndio mtu akishakufa sio uweze ukamsema sema sana, unamtaja kwa mema yake. Unaona? Kama angeopa mzee Kilimani kidogo, mimi ningesema kidogo hapa tutapambana. Lakini kuna nani sasa kule? Mimi kule atanitisha nani Yanga bwana? Hakuna hicho kitu. Wala bwana, mimi nawasaidia viongozi wangu, nasaidia timu yangu kwa vile nitakavyoweza mimi, kama hivi nitakuhamasisha na nini, unaona bwana. Kwa hiyo kama kesho tunashinda, si kesho tunashinda. Tena wala sio bahati mbaya, lakini Jumanne tarehe 4 inaweza kuwa goli 4. Tarehe 4 goli 4. Labda kama watakuwa sijui, labda tena wachezaji wetu waone huruma huruma. Yaani nje ya uwanja maana yake nini? Maana yake washabiki, wanachama kushabikia timu yao.
sio ndumba.
Sio ndumba, kushabikia timu yao kama vile unavyoona kwenye matelevision au kama kwenye Google hizo, unaona bwana. Kwamba katika mitandao tofauti tofauti utakuta washabiki wa Yanga, washabiki wa Simba wanasema sana. Wanajidai sana, kama yule mmoja sio anasema sio nini, sio Yanga, sio barua, sio nini, vitu kama hivyo, unaona bwana. Sasa utakuta hiyo ndio nje ya uwanja. Kuhamasisha wanachama wengine, kuhamasisha wenzako waliokuwa mikoani kuja Dar es Salaam, kuwasaidia viongozi wetu, kwa support wachezaji wetu kwenye uwanja. Hiyo ndio maana ya nje ya uwanja. Nje ya uwanja haina maana nyingine kwamba sio, hakuna kitu kama hicho, sio uchawi, hicho kitu hakuna.
Tunajua kipindi cha hapa katikati Yanga ilikuwa ikipitia kipindi kigumu sana, lakini pia si kwamba ni kitu kigeni, hata ya Simba pia walishawahi kupitia kipindi kigumu. Lakini miongoni mwa njia ambazo ulizitumia kipindi ukiwa mwenyekiti, nakumbuka zilikuwa za busara sana. Ukaanzisha Simba Day, ilikuwa ni moja kati ya sehemu ya kuifanya Simba ijibrandi na kujinyanyua, kujiongezea mashabiki. Yanga nao wamefanya, lakini still bado wakabaki na madeni sana. Unafikiri pengine Yanga wanakwama wapi kulifata lile ambalo ulikuwa umelianzisha wewe, ambapo Yanga walifanikiwa?
Unajua Yanga walichelewa sana. Unaona, wameja kuja kuiga hilo jambo miaka 10. Unaona, kwa sisi tutafikisha miaka 10 ya Simba Day, wao na wao ndio waje kutoa ile siku ya wananchi. Wamechelewa sana. Unapona mwenzako, lazima uwe na wivu. Kama mwenzako amefanya kitu fulani, unaona bwana, kina manufaa, basi wewe nenda jaribu na wewe kwa faida yako ya timu yako na vizazi vijavyo, unaona. Kwa hiyo Yanga waliona ile kuiga, unaona, ndio ikawapa tabu sana. Lakini sisi sasa tulipoanzisha Simba Day tukaona kila mwaka kuna mabadiliko. Mwaka wa kwanza tulipata milioni 70, milioni 100, milioni 100, yani inapanda kila mwaka. Hata uuzaji wa mauzo ya jezi yanapanda. Unaona, hata wanachama sasa wanajuana, wa Mbeya, wa Mwanza, wa Dar es Salaam, watu kama ndugu tumekuwa sasa. Tumekuwa kitu kimoja sasa. Umeshaelewa vizuri eh? Sasa tatizo Yanga walikuwa wamechelewa sana. Unaona? Lakini sasa hivi wameiga. Mimi naamini kwanza mimi unajua mtani wako ndio anakuambia ukweli. Ukifiwa na mwanao, mtani anakuja pale. Hukumpeleka hospitali mwanao. Unaona bwana, wewe umekwenda kwa waganga, unaona amekufa sasa. Unaona bwana. Lakini anakuambia kweli kwamba mwanao alipokuwa anaumwa, ulikuwa kumpeleka hospitali kweli. Matokeo yake kifo kimemkuta. Na mimi nikaniwaambie tu Yanga sio watani zetu. Mtani ndio anakuambia kweli. Wajaribu kubadilika. Mfumo unaumiza huu mfumo sasa tulikuwa nao. Sisi tushapitia wote, tumeshaona athari zake. Kwenda kwenye mfumo mwingine. Tena wao ndio walikuwa wameandika kwenye katiba yao, si mfumo wa hisa, si hivyo 51%. Sasa kwa nini hawaendi huko? Hatuwalazimishi, lakini naambia wabadilike. Wabadilishe mfumo huo. Lakini mfumo wa kuchanga changa huo, dunia nyingine sasa hii. Unaona ile dunia nyingine. Watachanga mpaka lini? Utaidisha michango mpaka lini? Kama michango ya harusi kila siku naoa bwana. Make mara wamekaa wamechanga. Watu watachoka. Waanzishe mfumo kama huo wa hisa au mfumo mwingine wote unaofanana na namna hiyo ili kuweza kuboresha klabu yao. Lazima wakubali kwamba dunia sasa hivi ibadilika, mpira ni pesa. Bila pesa huwezi kwenda. Ushaelewa eh? Kinachowakosti wao ni mfumo tu. Ndio maana Yanga wanakuma kwama, wao wanakwenda Morogoro wanashindia matikiti, wanakwenda kule Mbeya wanashindia kukanga viazi Ulaya. Sasa ni tatizo. Wakati sisi watoto tunakula mbuzi mzima, mchezaji mmoja anakula kuku wawili, unaona?
Sawa, mimi nataka nikupe challenge ya mwisho kabisa.
Naam.
Naamini unavijua vikosi vyote viwili, kikosi cha Yanga na kikosi cha Simba. Ukipata nafasi ya kutengeneza kikosi kimoja tu kutokana na vilabu vyote viwili, unaweza ukanipa mchezaji gani wa Yanga anaweza akaingia kwenye kikosi chako?
Mimi sioni kama kuna mchezaji Yanga anaweza kuchezea Simba. Kwa Simba ya sasa hii.
Hakuna. Kwa timu hiyo alikuwa nao Yanga? Hamna.
Kwa hiyo ukitengeneza combine unaweza ukachukua wachezaji wote wa Simba ndo wakatengeneza combine.
Ndio Simba wenyewe. Ukatoa hata Simba B ukapandisha pale ukacheza. Lakini kwa Yanga utamchukua nani? Wachezaji wana vitambi kama Molinga, sasa utamchukua nani? Hawana uwezo, uwezo wao ndio yani hawafanani fanani kabisa kuchezea Simba. Hakuna nani? Hamna.
Basi mimi nikushukuru sana mzee Hassan Dalali, ni miongoni mwa wazee wenye busara sana, lakini shabiki mkubwa wa Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Labda la mwisho kumwambia mwanachama wa Simba kuelekea kwenye mchezo wa kesho labda ni lipi?
Mimi waombe tu wachezaji kwa maana ya washabiki waje uwanjani kwa wingi, na tujue kwamba sisi tunakwenda kukutana watani wa jadi. Hakuna uadui, tusipigane, tusitukanane, tushabikiane tu, unaona bwana, tutaniane tu. Na kama unaona umemtania mwenzako alafu le amekasirika sana, basi achana naye. Yaani usipitilize ile utani au usiende kinyume cha maadili yetu ya Simba na Yanga yale ya kutaniana kwetu. Unaona bwana? Na mimi niseme sisi Simba na Yanga kama ndio hivyo, watani wa jadi, tunaoleana, tunafanya shughuli pamoja, tunazikana, tunauguzana, unaona bwana? Nani wetu sisi katika dakika 90 tu pale. Kwa hiyo tukienda tu uwanjani basi tusigombane. Tutaniane tu na nini. Ukiona mwenzako amechukia sana basi achana naye. Mtanie mwingine, unaona bwana? Ndio ushauri wangu, lakini mimi nasema wanasema Simba waje kwa wingi kesho, na ninaamini kesho Yanga wanaweza wakapotea njia. Wambagala akaenda Manzese, wa Manzese akaenda Kigamboni. Inawezekana kabisa, mimi na wasiwasi sana na hicho kitu. Kama wanaweza kupotea njia.